Bwana Mbuzini, mimi ndo nilomtafutia kazi Bwana Omari, na mimi nafanya naye kazi ofisi hii moja. Huu ni mwezi wa 9, Omari hayupo kazini. Kila tukipiga simu hapatikani, kila tukiuliza huku na huku, nikajua labda atakuwa yupo huku, maana hiki kijiji nakijua, mtu akitoka mjini akirudi huku changamoto tena kurudi wapi? Mjini. Sasa kwa maelezo yako naanza kupata mashaka kwamba unataka kuniambia hapa tena hayupo.
Hiyo ni kama narudia sentence, hapa hayupo.
Lakini mpaka sasa hivi naanza kupata mashaka. Kuna jambo naanza kulipata hapa kwenye kichwa changu.
Lakini nitalifanyia kazi.
Sasa mimi acha nikuache Bwana Mbuzini ulifanyie kazi hili taratibu.
Usijali.
Sawa. Lakini na wewe ndugu yangu umezidi kukaa kijijini bana. Tembeaga hata mjini siku moja moja.
Kaka, nitakuja tu.
Basi sawa, tutaonana.
Ah, haina shida ndugu yangu.
Basi poa.
Haya poa.
Sasa hapa naanza kupata picha. Omari mjini hayupo, huku kuna picha yake. Imekuja kufanya nini na huyu ni nani? Wanakwambia ukiona mambo hayaendi basi nenda mwenyewe.
Kaburi moja.
Hivyo vitu ulivyovichukua kwa mwenzako naomba unipatie. Sijui unaelewa?
Hivi Mbombo, unafikiri hivyo vitu nimevichukua kwa bahati mbaya? Vitu siwezi nikakugaia.
Shufaa, kumbuka hivyo vitu kwetu vina manufaa mazuri sana kwako na kwetu pia. Sijui unaelewa Shufaa? Naomba unipatie hivyo vitu tumalizie kazi ya watu iliyobaki.
Haiwezekani, sikupi. Na cha kunifanya wewe huna. Siwezi nikakupa vitu kwa sababu vina hatima ya maovu.
Shufaa, kumbuka sisi ni wamoja.
Umoja upi unaozungumzia wewe? Umoja wa kudhulumu nafsi ya mtu ndio umoja unaozungumzia wewe? Cha kunifanya huna.
Shufaa, sawa, sina cha kukufanya, ila naomba unipatie hivyo vitu ulivyovichukua.
Cha kunifanya huna na vitu sikupi. Unanielewa?
Shufaa, sawa, sasa unanidharau. Ila siku ukiniona midevu imeota ndio utajua kweli huyu ndio mganga Mbombo achekeshi.
Kaburi moja. Kaburi moja, kaburi moja, kaburi moja. Mapenzi yamenizika hai ndani ya kaburi moja. Yule mpenzi wa mtima kumbe msaliti, rafiki mwema kumbe mnafiki. Maumivu ya jana ndo mateso ya kesho. Umeniponza ujana napata mateso. Kaburi moja. Kaburi moja, kaburi moja, kaburi moja. Mapenzi yamenizika hai ndani ya kaburi moja. Yule mpenzi wa mtima kumbe msaliti, rafiki mwema kumbe mnafiki. Maumivu ya jana ndo mateso ya kesho. Umeniponza ujana Mateso. Niliamini nikajitoa moyo wote, sasa machozi hayana mwenyewe. Kaburi moja, kaburi moja, kaburi moja, kaburi moja. Mapenzi yamenizika hai ndani ya kaburi moja. Masikini moyo wangu, yamkini mapenzi yangu, siamini macho yangu, leo ndiyo mwisho wangu.
Toka, toa mikono yako. Unanyosha mikono hapa kanisani. Kumbe kula unataka eh? Kwa nini hutaki kufanya kazi zangu? Mpumbavu wewe. Nilivyokuleta hapa sijakuleta ili uje ucheze. Nilikuleta ili uje ufanye kazi zangu. Mbona ufanye kazi zangu? Hii sehemu nilikwambiaje hii? Si ya safi. Umefanya hivyo? Sasa kazi hii imekushinda. Ninakupa kazi mpya. Mume wangu amepewa tenda ya heka 15 za kupalilia. Na mimi nilimwambia nitaifanya hiyo kazi. Kazi hiyo ninakupa wewe. Ole wako, ole wako sifanye. Watu umeweza kufanya michezo hapa. Sasa hivi sikuchekei hata kidogo. Si unaniona mimi kama mtoto mwenzio eh? Nikupikie nikuletee alafu bado kazi zangu ufanye. Sasa usipofanya hiyo kazi, funga. Kitu ambacho nitakuja kukufanya wewe, huwezi kusahau kwenye maisha yako. Mtizame vile. Kama ulikuwa unataka kufanya kazi zangu, kwa nini ulikuwa unakula ndizi zangu? Wewe si mloho wewe. Wewe si mloho. Fanya kazi ndio ule, hakuna cha bure mtoto wa kiume wewe. Mtizame kwanza, yaani wewe kwanza nina hasira na wewe unajua wewe. Ole wako uharibu kazi ya mume wangu. Ole wako, nakwambia ole wako, haki ya Mungu. Kitu nitakachokuja kukufanya wewe mtoto, utakuja kujuta wewe na ukoo wako. Ninakupa siku 2 tu. Kazi ya mume wangu huo umeifanya. Ole wako. Ole wako Sungambisi. Usipofanya kazi ya mume wangu, haki ya Mungu tena. Kitu ambacho nitakuja kukufanya mshenzi wewe. Utajuta na roho yako. Pumbavu wewe. Ondoka hapo, unaniangalia nini? Unanijua mimi? Toka. Ondoka bwana, usinitie hasira. Pumbavu sana wewe.
Lola, nadhani kila kazi niliyokupa umefanya vibaya. Sasa hii nafasi ya mwisho, mzigo nakupatia unaitwa mwana ukome. Nyosha mkono wako wa kushoto. Nola, huo unyayo na mwanamke mwenzako alitaka kuolewaga na Maogo. Nadhani huyo huyo ndo adui yetu anayetufanya kazi yetu inachelewa sana. Ila sikautaka mimi ndo mganga mbombo na tipu hii sichekeshi. Sicheki na kima, sicheki na nyani. Nataka nimuonyeshe makucha yangu sasa. Ewa.
Sawa mganga Mbombo, nimekuelewa. Nitafanya hii kazi kama unavyotaka.
Ila sasa nadhani ule sikautaka, ngoja nimuonyeshe sasa kama mimi ndio mkubwa wake, ndio mganga Mbombo na silembeshi sasa.
Basi siwezi kukuangusha.
Niambie, naona aibu. Wao kungome na nyumba yangu, wao kungome na nyumba yangu, mwana kungoma. Wao kungome na nyumba yangu, mwana kungoma we. Wao kungome na nyumba yangu, mwana kungoma we. Wao.
Kidawa. Shem Kidawa.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Poa mzima.
Mimi mzima, karibu.
Nimekuja kumchukua jamaa tuondoke.
Sengo. Jamaa?
Eh.
Jamaa gani?
Si familia Fizo?
Fizo?
Ndio.
Kwani Fizo akakwambia upo huku?
Embo acha utani shemeji. Nampigia simu zangu aseme yupo huko. Siku ya tatu leo.
Sengo. Mimi nina siku ya 5 Fizo sijamuona. Na hata nikimpigia simu hapatikani. Afu naona niambia Fizo hujamuona. Shemeji, acha utani.
Acha kunitania bwana.
Haki ya Mungu nakwambia. Fizo humu ndani hayupo. Kama unaona masiala pita uje uangalie.
Subiri nihakikishe mwenyewe.
Siku 3 hayupo kwao. Siku 5 kwangu hayupo. Huyu Fizo atakuwa kaenda wapi? Au atakuwa akaanza tabia chafu eh? Na nikimpigia simu hapatikani. Subiri. Anijui vizuri.
Sasa shemeji atakuwa kaenda wapi?
Lakini shemeji, Fizo mbona hajawahi kuwa hivi kabla? Sasa atakuwa kaenda wapi jamani? Yaani hadi mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Sielewi nifanye nini sasa.
Sasa umesikia? Inabidi tutoke hapa, mguu wako mguu wangu. Twende kwa mamake. Mamake anasumbua sana.
Sawa.
Bombo, nimeitikia wito.
Kikwesa, kwa nini mnakuwa sio waelewa nyinyi Kikwesa? Niliwaambia mniletee mzigo tumalize palipobaki. Leo siku ya ngapi?
Nisikilize mtaalamu wangu. Mimi mwenyewe nimepambana sana kuhakikisha kwamba tunavipata hivi vifaa ili tuweze kuimaliza kazi ambayo tuliianza. Lakini unajua hapa katikati yetu kuna binti tunafanya naye kazi. Na yeye ndo amekuwa anaweka ugumu wa hili swala.
Kikwesa, nisikilize. Nimeongea sana na Nola ila kashindwa kunielewa na niona mimi kama mtoto mdogo vile. Anasema mzigo umechukuliwa, ila shauri yenu.
Sasa tunafanyaje?
Kikwesa, imebaki nafasi moja tu. Mkichezea hiyo mama yangu tena mzazi alionitoa ulimwenguni huu. Nataka mnipatie mtoto mdogo mchanga, awe kafa ama mzima, mniletee hapa kilingeni kwangu. Siku hizi mbili tu. Sina vikao. Na leo nimedata sasa. Nataka munione mmemshika nani kundue.
Siku mbili.
Ya.
Mtoto mchanga.
Kabisa.
Sasa mimi namtoa wapi?
Kikwesa, utajua wewe, ila majukumu yangu ndio hayo.
Mbombo, hebu angalia namna nyingine ambayo tunaweza tukafanya ili tumalize hili jambo. Mimi mwenyewe natamani sana ifike saa sasa tuachane kabisa na hizi harakati, tuanze mambo mengine. Lakini ukiniambia nikupelekee mtoto ndani ya siku mbili. Sasa ukiniangalia mimi huyo mtoto namtoa wapi?
Kikwesa, mimi sio shida yangu hiyo. Nimeshakwambia siku hizi mbili uniletee mtoto hapa. Usiponiletea sina msamaha na mtu mimi.
Niko tayari, lakini angalia namna nyingine, kitu ambacho tunaweza tukakifanya tukamaliza hii kazi. Lakini mtoto sasa ukiniangalia mimi mtoto namtoa wapi?
Nyie, mbona hai hai tena? Wapi?
Bahati, naomba tuache. Maana leo tuna matatizo kibao. Leo siku ya tatu Fizo haonekani. Nimetoka huko kumtafuta hayupo, na nimeenda kwa shemeji pia hayupo.
Shemeji?
Ndio.
Maana Fizo huyo ni demu wake. Kwa hiyo tumetoka kwa shemeji pia naye hayupo. Kwa hapa ndo tunaenda huko nyumbani kwao.
Haya, endeleeni kumtafuta, mtampata.
Haina shida bwana.
Fizo, wewe ni wangu tu na utabaki kuwa wa kwangu. Kama ni ndoa bila mahali, wewe na mimi ni mwendo wa begedu begedu pia mitano tena.
Kaburi moja, mapenzi yamenizika hai ndani ya kaburi moja. Yule mpenzi wa mtima kumbe msaliti, rafiki mwema kumbe mnafiki.
Mama oh, tate nani wemba uzila ndege kamile. Mama oh, tate nani wemba uzila ndege kamile. Mama oh, tate nani wemba uzila ndege kamile. James,
Naam.
najua ulikuwa unasikia habari zangu kwamba kijiji kizima hiki kinasema mimi ni mchawi, lakini mimi sio mchawi. Mimi ni mtu maalum ambaye nimechaguliwa na mizimu kuwasaidia watu wanaonielewa kwa njia ya kishirikina. Na lengo la kukuita hapa, kuna mizigo yangu hii nahitaji kukabidhi, kwa sababu kuna sehemu naenda, maana naona kuna vita kubwa sana inakuja. Kwa hiyo naenda kuongezea nguvu na safari yangu, na sijui kama nitarudi hai au la, maana kuna vita kubwa sana inakuja. Kwa hiyo mimi naenda kuongezea nguvu. Tumeelewana? Mama oh, tate nani wemba uzila ndege kamile. Kingine, kuna mgeni atakuja, unatakiwa umkabidhi huu mzigo.
Sawa, nimekuelewa. Sasa huyo mgeni mimi nitamfahamu vipi?
Akija hapa ataomba maji mara tatu. Naomba maji, naomba maji, unamkabidhi huu mzigo. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Kwa sasa mamlaka yapo kwako, naomba uwasaidie watu na kukabidhi huu mzigo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Tunaelewana? Usije ukaja ukaonea watu wala kumfanyia mtu yote kitu kibaya. Umenielewa James? Na masharti mengine, kuanzia leo pombe naomba uache. Tumeelewana?
Ah, dada, unajua mimi mdogo wako maisha mimi bila pombe hayaendi. Mimi nishazoea hata chupa moja tu mimi nimelizika.
Mama oh, tate nani wemba uzila ndege kamile. Mama oh, tate nani wemba uzila ndege kamile. Mama oh, tate nani wemba uzila ndege kamile.
Kaburi moja, kaburi moja, kaburi moja, kaburi moja. Mapenzi yamenizika hai ndani ya kaburi moja. Yule mpenzi wa mtima kumbe msaliti.